Si Bwana ningekuwa nimeiaga dunia, lakini mahali nipo ni mkono wa Bwana. Kama Mungu aliokoa Daudi, hata wewe atakuokoa. Kama Daudi aliyeheshimika, hata wewe utaheshimika. Kama huyo Daudi ninamwongelea, jamii yake walimkataa, lakini siku moja akainuliwa kuwa mfalme, lakini siku moja akainuliwa kuwa mfalme. Nimekuja nikwambie, unaweza kuwa haukusoma, lakini hekima na maarifa yatoka kwa Bwana, natoka kwa Bwana, inatoka kwa Bwana.
Amen. Yatoka kwa Bwana. Yatoka kwa Bwana.
Haleluya!
Amen.
Maandiko yanasema kumcha Bwana ni chanzo cha hekima na maarifa.
Amen.
Kwa hivyo unaweza kuwa haujasoma, lakini mambo ya kiroho mtu akwambii kitu.
Amen.
Maana uwezo wa Mungu uko katika mikono yako.
Amen.
Maana nguvu za Mungu ziko katika mikono yako.
Amen.
Watajaribu kukusukuma uanguke, lakini mkono wa Bwana utakuokoa.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Chini ya sauti yangu, naona wakina mama wakibadilishiwa majina yao.
Ndio. Yes. Amen.
Naona na wazee wanabadilishiwa hatima yao.
Ndio. Amen.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, watapigana na wewe, nasema hawatakuweza.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Ndio. Hawatakuweza.
Watapigana na watoto wako, lakini hawataweza.
My Father. Hawawezi.
Watapigana na ndoa yako, lakini hawataweza.
Jesus. Hawataiweza.
Watapigana na biashara yako, lakini hawawezi.
Hawataiweza. Yes.
Nasema hawawezi, nasema hawawezi, nasema hawawezi.
Hawawezi. Hawawezi. Hawawezi.
Haleluya!
Amen.
Mwambie jirani yako ni wakati wa kuchomoka. Kikubwa Mungu ameniambia leo hii. Leo hii nije nikushiriki ibada na wewe ya kukata kamba. Simefunga mtu. Nilipoingia leo nimeingia tofauti na vile ninavyoingia na vile umezoea. Mungu wako kae katika mazoea. Amen. Kuna watu wameteseka, kuna watu wanalia, kuna watu hata pengine tukimalizia ibada tungewaombea, hawangekuja kama madhabahu. Lakini Mungu asema ingia hapo kwanza. Anza na hawa kwanza. Wewe. Nakumbuka kuna ripoti yako nafikiri nilipata usiku, sisi asubuhi ya leo ama jana. Ni jana ni lini? Hebu eleza vizuri tafadhali. Patia microphone. Eleza kwa haraka dakika moja, hiyo ndio watoto wako na Mungu atakusaidia.
Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa juzi Friday asubuhi, nilipoingia kwa duka, nilifungua mlango nikafanya maombi, sikuona kitu. Sasa vile ndo napangusa pangusa viatu, nilipoangalia macho nje, nikaona kitambara cha redi kimefungwa mafungu matatu kwa mti. Nikamwambia Mungu, nitafanya nini ile kitambara, maanake si ya kawaida. Niliomba pale ndani, nikatoka nje na jaribu kuchukua chumvi nitoke nayo, lakini majirani wananiangalia. Nikasema Mungu, nikachukua chumvi nikapangusa mikono yangu, nienda kutoka kile mikono. Kile kitambara kilikuwa na nguvu sana, maanake niliposhika kile kitambara nilisikia kama mkono wangu unataka kushuka chini. Nikaangusha pale chini kile kitambara. Bwana Yesu asifiwe. Chaledi alipokuja nikamwelezea.
Shahidi kwani asemayo ni kweli? Ni kweli. Piga Yesu makofi mazuri, endelea.
Nikaongea na Chaledi nikamwambia ile kitambara nitaibeba mpaka kanisani, maanake ilikuwa mambo yake tulikuwa tunakesha. Nikaja nikailalisha pale ile kitambara. Sasa tulipoanza ibada kuomba,
Wakemee madhabahu. Twende kazi.
sasa kuna Veronica alipiga magoti pale. Sasa kule kuomba akaonyeshwa, akampata Chaledi, kila mmoja anaomba kivyake. Akamwambia kila mmoja
Ana operate kivyake. Apambane na hali yake.
Sasa alipomwambia Chaledi nini kitu gani ile, akamwambia sasa ni kitu ya tumsaidie Rachel, maana yake kile kilikuwa kinamtoka toka kwa Rachel. Sasa tumsaidie. Tuliomba, tulipomaliza nikawaambia wenzangu nahitaji mashauri kitu gani nitafanya, maana yake siwezi kushika pale, mikono siwezi. Wenzangu walisema hatutaiacha hapa, tuichukue uende nayo kwa mtumishi.
Ndio.
Nikachukua hatua.
Ilikuwa cha rangi gani?
Mtumishi
Ndio.
ilikuwa hali ngumu wapendwa, maanake hiyo kitu ilikuwa si ya kawaida. Niliposhika, maanake niliweka hapa, niliposhika hivi na karatasi, nilisikia mikono nayo siwezi
Imelegea, imekosa nguvu.
kabisa. Nilienda mpaka kwa mtumishi, tukagonga mlango, mtumishi Selina ndo aliyetoka, tukamwelezea, nikamwambia la, siwezi toka mpaka uniombee, maanake siwezi.
Maana mambo si ya kawaida.
Maana.
Hebu piga Yesu makofi mazuri.
Sema amen. Nataka nikueleze kitu kimoja. Unaweza patia microphone kwa yule anahusika. Na nabii kijana hapana kuketi kama uko nyumbani. Kaa vizuri hapo. Na Sylvester nawe nataka mkae kiroho. Wenzako waliokota vitambara vikafungwa kwa duka. Watasaidiwa vipi? Watatengenezwa vipi? Bwana asifiwe. Cheleni, ulimshauri vipi nani? Kama mama kanisa. Uliomba kwa duka. Akaanguka pamoja. Japoka. Sema amen. Mpigie Cheleni makofi mazuri. Yeye amejua ni mzigo kabisa. Hiyo ilikuwa si kitambara, ilikuwa na mambo yake ndani ya kitambara. Ndio naona hata aliyeshika aliona kama shoti inapiga kwa mikono yake. Amen. Kesi Mungu akubariki sana. Hiyo kazi umefanya nzuri kama mama kanisa. Haleluya.
So kuna watu ambao
Sasa wewe kama ungekiona kwa mfano tuwase.